Na basi wakati huu naomba nimkaribishe sasa yule ambaye ameandaliwa maalum kwa ajili ya mada. Naomba nimkaribishe yule ambaye ameandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya mada. Anti Sadaka, karibu. Lakini sitopenda kumwona Anti Sadaka akija peke yake. Naomba nione gang la kina mama huko la mabinti wakimsindikiza hapa Anti Sadaka kwa ajili ya mada.
Nandy yupo, Nandy ataendelea kudumu na ataendelea kukua. Lakini naomba specific leo niongee na Faustina the you. Kikubwa ambacho mimi nitakwambia ni kitu kimoja ambacho kina maeneo mengi sana. Faustina mwanangu, unakwenda kwenye maisha matamu. Na kwa nini ninafurahi kwamba ni maisha matamu? Unaenda kuspend maisha na your best friend. Hicho ndicho kinachonipa nguvu sana. Lakini pamoja na kwamba he's your best friend, naomba kachukue muda. Sasa unajua ndo tunalala throughout, tunaamka, tunakwenda, kila kitu tunafanya pamoja. Nenda kamjue kama binadamu na yeye akujue wewe kama binadamu, kwa sababu mke na mume inakuja kofia ya majukumu. Sasa pale kwenye majukumu, kabla hujampa majukumu ya mume, mjue nguvu yake kama binadamu. Utajua kipi kiko sawa, kipi kinatakiwa kufanyiwa matengenezo. Na wakati huo huo na yeye akujue kama binadamu, kama binti Faustina na sio Nandy. Sawa. Ili hilo liweze kukamilika, na kuomba, mama ameongea habari ya Mungu, habari ya kuishi as a godly wife, lakini na kuomba nenda kajipende sana mwanangu. Yaani kajipende mno, kwa sababu mwanamke anayependa nafsi yake hana visirani. Mwanamke ambaye anapenda nafsi yake anajiheshimu. Mwanamke ambaye anapenda nafsi yake anajipalilia. Wengi, wengi hapa imekula kwetu kwa sababu tuliamini tunapenda mwingine kuliko tunavyopenda nafsi zetu. Kina wifi mko pale, mimi namtuma binti yangu, kama ni mapenzi ajipende yeye kwanza, atamweka Mungu kwanza, atajiweka yeye, halafu ndipo atakuja kijana wangu wa kiume. Sawa? Kwa namna ambayo anaposema nampenda, anajua thamani ya kupendwa. Anaposema nakupenda, anajua afanye nini ili mapenzi yasikike. Kwa hiyo Nandy, Faustina binti yangu, nenda kaweke nafsi yako ya kwanza, kajipalilie mapenzi ya kutosha. Na naomba nikuambie, sikufundishi kuwa selfish. Lakini nakufundisha mapenzi yenye thamani, mapenzi yanaenjoy maisha. Unajua kwa nini huwa tunaweka hasira mpaka inafikia hatua ghafla nyumbani kumekuwa Kibiti, ghafla nyumbani kumekuwa Ukraine? Kwa sababu ndani ya nafsi yako unabeba maumivu ambayo saa nyingine hayastahili hata kubebwa. Kwa hiyo usikubali kuingiza sumu ndani yako. Hapo hapo kwenye kujipenda, naomba nikufundishe kitu muhimu sana. Uelewa. Sawa. Nilipoolewa niliambiwa ndoa ni kuvumilia. Ndoa ni uvumilivu. Mi naomba nikuambie kitu cha uhakika kabisa. Ndoa sio uvumilivu peke yake. Ni lazima ujue kilichoko.
Kinaweza kufanyiwa kazi, kifanyie kazi. Nenda kajue kama ni shida, shida inatoka wapi, kwa sababu asilimia kubwa ya maumivu tunaitengeneza sisi kwa sababu ndani yetu ni kugumu. Kama ndani ni kugumu, huwezi kuona nje kunapendeza. Kwa hiyo kama unakwazika, jitazame wewe kwanza ili uwe na msimamo sahihi kwa yule unayemwangalia. Kwa hiyo kipenzi changu, chochote kizuri kibaya, kakielewe kwanza. Ukishakielewa utapata nguvu ya kukisimamia. Kama kinatakiwa kubadilishwa, utapata nguvu ya kukibadilisha. Na kama unaamua kuvumilia, ndani ya moyo wako kuna mapenzi ya kutosha, utavumilia ukiwa unaelewa unavumilia nini. Wengi tunavumilia bahati mbaya, mwisho huwa tunakula mbovu. Hapo hapo kwenye kujipenda, mwanangu, tunaambiwa hivi, nenda kafanye kazi kama utaishi miaka 100. Maanake ni kwamba kachume, kawekeze, hakikisha maisha ni comfortable. Kuna tofauti kubwa sana kudrive in a Range na kudrive in a bajaji. Kwa hiyo fight for the best you can. Lakini mpenzi wangu, pamoja na wewe kuwa kifaru, nenda kampe mume wako mtarajiwa nafasi ya kukupenda. Mpe nafasi akudekeze. Hakikisha nafasi ya kuwa queen, you earn it kwa heshima zote zinazotakiwa. Nenda kahakikishe ana nguvu ya kukuprotect, kwa sababu ndivyo alivyoamriwa. Sisi tutazaa kwa uchungu, wao watakula kwa jasho. Kina mama wangapi huku ndani tunakula kwa jasho? Wengi. Mwanangu, nenda kahakikishe anakupa penzi unalotaka kwa namna unayotaka. Kwa kawaida tunaambiana kwenye love language, hapana, mimi nakupenda, lakini unanipenda vile mimi ninavyotaka kupendwa? Unanipapasa vile ninavyotaka kupapaswa, au unanipasa kwa mazoea? Hapana. Nenda ka communicate Nandy. Mwanamke anayejipenda anajua anachotaka na anajua namna ya kujisemea. Kabonyeze specific buttons na yeye mpe nafasi azijue the buttons important, aweze kufanya kinachotakiwa. Mawifi, naomba niwatume. Mmeona kina mama walivyokuja wengi kwa upendo, ni kwa sababu mamake Nandy ni mtu wa upendo sana. Nandy anakuja kwenu, Faustina anakuja kwenu kama daraja. Pamoja na kwamba kama daraja ndiyo kioo cha nyumba yake. Ikifika tarehe 16 akishasema I do, yeye ndiyo anakuwa the first lady ndani ya nyumba yake. Naomba nieleweke. Sisemi kwamba afanye kila anachotaka, hapana. Najua ataconsult, lakini kama wanawake, kama mawifi, kama mama wadogo, vile mnavyopenda kuchanua ndani ya ndoa zenu, nendeni mkamsaidie achanue kama mwanamke. Kwa sababu nikwambie ukweli Faustina, siku zote prayer warrior wako amekuwa mama na kina dada. Nenda kawaingize mawifi zako kuwa prayer warriors wako. Ningefurahi kama ikija ya dada kuliko wifi. Sawa. Mimi nina mwanangu mkwe wangu, lakini mimi na yeye hatuitani wakwe. Mimi mwanangu mke wa mtoto wangu ndio mchizi wangu.
Sawa? Yeah, it's true. Kafungue moyo, wapokee. Narudia tena, kafungue moyo, wapokee. Kwa kawaida wanawake, ukiolewa nyumba ina watu 16, wewe unatarajiwa kufit kwa watu 16, lakini hakuna ambaye yuko tayari kuadjust wewe uweze kufit. Kwa hiyo nenda pole pole, kasome mazingira, weka kila kitu sawa. Sawa. Nakupa wimbo. That is my favorite. Ninakukabidhi kwa mwanangu kwa wimbo. Na kina dada naomba mtaenda kumwambia. Yeye ndiyo anakuwa protector kwako. Wanawake tunalinda ndoa zetu na waume zetu kwa sala. Lakini yeye anatakiwa akulinde hisia zako. Anatakiwa akawe kiongozi wako, lakini sio dikteta wako. Aende akawe kichwa cha nyumba, sio jina la kichwa, akawe mwanamume wa kisawasawa. Huwa napenda sana kusikiliza wimbo ameimba Alpha Rwirangira unaitwa Yes. Kina mama, naomba muusikilize huo wimbo. If your boy, I don't want to call them waume zenu. Mapenzi ni kati ya binti na kijana. If your boy anaweza kufanya vitu viwili tu kati ya vitu alivyoimba Alpha, you are lucky woman. I know, Faustina, you're very lucky. My baby, go and shine. Sawa. Nenda kamwakilishe mama ili ionekane alichokipanda ndani yako kina mbegu ya namna gani. Kina mama, asanteni sana.
Baby, ngisemathandweni.